Nilimzaa hospitali ya Iringa government. Na baadaye nilishtuka sana, lakini nikaamua tu nimlee. Kwa kweli kuishi na watoto ambao wamekamilika na kumuona mwanangu yuko hivi, kweli ndio hivyo naumia, lakini nachukulia ni mpango wa Mungu. Babake na Yvone tangu nilipojifungua kwa kweli amenitelekeza mpaka sasa. Mimi ndo baba na ndo mama wa huyu mtoto. Malezi yake ni magumu. Kwanza yanahitaji uvumilivu, yanahitaji uwe na moyo. Pili yanahitaji uwe na kiasi cha fedha ambacho yale mahitaji yake yanaweza kutimia. Kwa mfano kama shule inabidi apate elimu bora, sio bora elimu. Na lingine kwa mfano kama hizi woka ya kutembelea inabidi mazingira yake, kwa mfano choo inabidi kiwe choo cha peke yake na ni kisafi ambacho asipate hata magonjwa, na mazingira hata ya kuishi yawe mazuri. Lakini ndio hivyo mazingira yenyewe ndio hivyo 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 tu kwa kweli. Ni magumu kwa kweli mazingira anayoishi mwanangu. Kula chakula hicho hicho, kula. Kula.
Mungu ametupa mtoto, kwa hiyo inabidi tukubali kutokana na hali yoyote ile. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mtoto huyu. Kwa kweli maisha ya Yvone kwa kweli sio mazuri sana kutokana na hali yake na jinsi nyinyi wenyewe mnavyomuona.
Mama alimzaa mtoto akiwa mlemavu kama unavyomuona, ambaye ni rafiki yangu. Nikampa moyo sana, usife moyo, ni hali ya kawaida, Mungu yupo. Basi ndo mpaka hapo unapomuona mtoto tuko naye, bado tunahangaika kuomba misaada huku na ukule. Tunachoomba ni misaada.
Yaani watu wote, jamii yote wenye uwezo wa kumsaidia wamsaidie. Na pia ningependa kuwashauri au kuwaasa wanajamii kuwa watoto kama hawa sio wa kuwatenga au kuwafanyeje, ni kuwasaidia. Na ikiwezekana kama kuna shule, yani kama serikali, kama kuna shule za wawatengee watoto special kama hawa, shule zao wenye mahitaji muhimu kama hawa.
Ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo tu, kwa sababu viumbe vyote ni vya Mwenyezi Mungu, yeye ndio aliyeumba na vyote anataka kujidhihirisha yeye ukuu wake. Angeweza kuumba watu wote wakafanana, lakini kujidhihirisha ukuu wake ulivyo, ndivyo maana ameumba kila watu na viungo vyao tofauti tofauti.
Mama ubebe.
Eh?
Mama ni bebe.
Mama akubebe. Njoo nikubebe mimi bibi. Anaitwa nani huyu? Toto. Mdoli sema.
Mdoli.
Anaitwa Doli Doli.